Tumeanza kupeleka huduma mikopo kwa ajili ya pembejeo, tumefanya kwenye viazi, lakini pia tunakwenda kufanya kwenye ngano, na pia nina maombi ya kahawa. Kuna kahawa nzuri sana iko pale Ruumbu. Kwa tunachowaomba mtusaidie kutafuta masoko ya hizi mazao ambazo tunakwenda kuzifinance. Tumeanza kidogo kwenye viazi, kwenye pembejeo tumeweka milioni 700. Kwa hiyo mwakani tutaongeza tena zaidi, tutakwenda mpaka bilioni 1 na milioni 500. Sasa masoko mtusaidie nyinyi wenzetu ambao mko huko. Nimesikia mwenyekiti ametoka South Africa. Sasa kiazi chetu kiende mpaka South Africa. Lakini hatuwezi kukipeleka kiazi South Africa tukiwa tumekiweka kwenye rumbesa. Kwa hiyo tuna ndoto ya kufikiria tuanze kupaki hiki kiazi. Kama wa South Africa wanatuletea maepo wameyapaki kwenye boksi, kwa nini sisi tuwapelekee kiazi na sisi tumepaki kwenye boksi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa MDA, nikuombe hii ndoto yangu utembee nayo, siku moja tuanze kupaki kiazi chetu kwenye boksi tukipeleke na sisi South Africa. Kuna watu wako hapo Komoro, visiwa vya Komoro hawana mashamba, tunawapelekea mpaka kitunguu, lakini tukiwapelekea kiazi kwenye rumbesa sidhani kama kitafika, lakini tukikipaki vizuri tutakifikisha. Tunahitaji vitu viwili tu ili tupaki kiazi, aidha tukiweke kwenye ubaridi ili kisiendelee kuishi, au tukipitisha kwenye fukuto ili kisiendelee kuishi. Kwa Kikinga tunasema tunastopisha zile biochemical reactions ndani ya kiazi, alafu tunakipaki tunakipeleka. Kwa hiyo ndio ombi langu kubwa. Lakini jingine ninalotaka kusema kwamba sisi ni wachanga, tuna miaka 3 kama nilivyosema kwenye wilaya ya Makete, lakini tuko Ikonda, tunafikiria kuja Makete. Kwa hiyo nimeshaandika andiko la kuomba kwamba tuwe na tawi hapa wilaya ya Makete. Alikuwa anani challenge mwenyekiti mstaafu wa CCM mkoa kwamba nyewe mmeenda mpaka Burundi, mmeenda mpaka Kongo, alafu Makete hampo. Lakini niseme tunakuja Makete mwakani, nafikiri Mungu akipenda tutakuwepo Makete, na kile kituo chetu cha Ikonda kitakirudisha kama kilivyokuwa zamani, ili kiendelee kuwa kituo cha kutoa huduma, alafu tawi lije liwe huko. Lakini tuna fursa mbalimbali za mikopo, niwakaribishe kwa ajili ya mikopo ya pembejeo na mikopo ya shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo karibuni sana.